Kumekuwa na chembe chembe fulani hivi ambazo sio za kiume. Yaani kwanza unapomzungumzia mzee, wazee kama unavyoelewa, wazee wa zamani walikuwa wanatumia vitu vya asili, ya vitu vya asili. Lakini kijana saizi ukimchukua ukamwambia kwamba kula miogo chukuchuku, hiyo hawezi. Kula mboga chukuchuku hawezi. Wazee wana power ile na bado wana nguvu kufuatana na vitu ambavyo walikuwa wanakula. Lakini saizi ukimkuta kijana anakula chips mayai, kwa akienda kwenye tendo
Hamna shughuli.
kimoja chali wanakwambia hivyo. Sisi vijana saizi tunapotea sana, tunapotea, tunapenda kuiga vitu vya mbali huko. Kwa hiyo tunapojikuta kwamba tunaiga ndo tunazidi kufanyaje, tunapozidi kupotea na kupunguza nguvu zetu.
Lakini wanawake wanahitaji matunzo, ndugu yangu. Uliingiaje kwenye mahusiano wakati hauna uwezo wa kumtunza?
Sema sisi tunaamini, yani sisi vijana bana, tuna ile desturi ya kusema kwamba mapenzi sio pesa.
Na wewe unaamini kama mapenzi sio pesa?
Mapenzi ni pesa kaka. Kama hauna pesa bana, unatakiwa achane tu na mapenzi, kwa sababu mpenzi wako kuna kitu atakitaka, hauna hela, utafanyaje?
Kwa mapenzi ni pesa.
Mapenzi ni pesa bro.
Nakwambia sio pesa.
Hamna. Hayo.
Kwa wanawake wako sahihi kuwaacha nyie kwa sababu hamna pesa.
Yeah. Sasa utakuta kibabu labda huko kilisha milikiji mashamba yake, kina mijengo kibao. Kwa hiyo wewe ndugu yangu una hata mia huna, hauna hata msingi wowote ule. Kwanza naye mwanamke kweli ataendelea kung'ang'ania, atakuja tu kwa muda mfupi zeni mtaachana.
Na leo niko na moja kati ya vijana ambao wako kwenye tasnia ya wanakwambia ya kuigiza Tanzania, moja kati ya wachezaji waigizaji ambao wanakuja kuja kwenye tasnia. Tunaelewa kwamba wapo ambao kwa sasa hivi wameshakuwa wakubwa, lakini hawa wengine nao wanafuata. Mimi nataka nimpige maswali ya challenge, nijue vitu gani ambavyo anakutana navyo katika maisha yake. Bwana brother, vipi?
Shwari kabisa.
Kama kawaida, bomba kabisa.
Kama kawa. Good tu.
Tasnia vipi bwana ya uigizaji? Ndio umeanza, wanakuambia kwamba umekaribishwa kwenye tasnia ya uigizaji Tanzania.
Ya, tasnia iko vizuri. Tunakomaa, ya, tunapambana ili mradi tufikie pale tunapopataka.
Kuna changamoto, tunaelewa kwamba chochote unachokianza, ishi yote ambayo unaianza kuifanya lazima kuna changamoto zake huwa unakutana nazo. Sasa KAEGELE bwana, wewe changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo katika safari hii ya kufikia pale ambapo unapatamani?
Ya, changamoto zipo nyingi. Unajua kila safari haikosi changamoto kama ulivyosema. Miongoni mwa changamoto ni ile watu wako karibu, kuna muda mwingine wanakukatisha tamaa. Kukatishana tamaa kupo. Kwa hiyo kikubwa ni kupambania kile ambacho wewe unakitaka. Wanakwambia kwamba miluzi mingi inampoteza mbwa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakiamini nafanya, ya, napenda kufanya kitu ambacho moyo wangu wenyewe unapenda.
Kwa watu wa karibu na kukatisha tamaa kwamba hauwezi kuigiza ama vipi?
Kuna mtu mwingine tu anaweza akatoka tu akakwambia unapoteza muda. Ya. Lakini muda naamini kwamba mimi muda ambao yeye anadhani kwamba mimi naupoteza, mimi nauamini kwamba ya hivyo yani mimi nauamini kwamba siku tu itafika.
Okay. Kwa vitu vingi huwa vinatokea katika maisha ya kawaida. Mimi nikuulize kwa upande wako. Upo kwenye mahusiano?
Ya, nipo kwenye mahusiano.
Kitu gani ambacho ushakwambia mpenzi wako siku moja ukakosa raha kabisa, yani ile mudi ikakata kabisa kwa namna ambavyo alikwambia?
Hiyo kwamba cha kwanza kabisa tuachane. Unajua sisi kwetu bana tumefundishwa upendo, hatujafundishwa kuacha. Kwa hiyo mimi nikiambiwa maswala kwamba tuachane, kidogo moyo wangu unakuwa unashtuka. Yeah.
Kwa hiyo mwanamke wako alikwambia muachane.
Yeah.
Tatizo lilikuwa nini?
Ni mambo tu hapa na pale.
Mambo gani?
Mambo tu hapa na pale kaka.
Unadhani kwa nini alikwambia hivi? Kwa sababu lazima kuwe na sababu. Mtu hawezi kukwambia tu wewe tuachane, labda kuna sababu ambayo ilikuwepo mpaka akakwambia hivyo.
Unajua sisi wasanii wanawake wetu wanaamini kwamba sisi ni malaya sana. Hivyo tu.
Wanaamini kwamba wewe nyinyi ni malaya au nyinyi ni malaya?
Sisi ni malaya.
Wasanii ni malaya. Na wewe ni malaya KAEGELE. Eh? Sasa kwa nini kwamba unaamini kwamba una mpenzi wako afu bado unaendelea kuwa malaya?
Hapana, unajua kuna hatua fulani hivi ukifikia unakuwa na watu wengi. Hususan kama sisi watoto wa kiume mafansi wetu ni wanawake.
Kwa baada ya kuona kwamba KAEGELE kaingia kwenye movie akaamua kutafuta watu wengi ambao ni wanawake.
Bro, watu kunitrendisha mimi ni wanawake, tuseme hivyo. Wanawake labda watoto. Yeah.
Kwa hiyo shida kumbe ilikuwa kwako wewe. Wewe ndio kwa tatizo.
Yeah.
Kwamba yeye shida hana.
Sasa sijajua, unajua iko hivi bro. Yaani mpaka mtu akifikia hatua hiyo ya kusema kwamba tuachane, huenda kuna sababu. Sawa, kuna sababu. Sababu ndo kama hizo, lakini hizo ni sababu naweza kusema ni ndogo sana. Sijajua yeye kwenye kichwa chake anafikiria nini. Yeah, hivyo.
Alikuwa sio mzuri kwako?
Ni mzuri, yeah.
Mzigo ana.
Ni mzuri, yani mpaka mimi nimeenda kumwambia, labda mpaka mimi nimeenda kumuonyesha hisia zangu kwamba nampenda, ujuage ni mzuri.
Lakini pia ule bado ulikuwa unampiga matukio.
Matukio ya kawaida hayo.
Yaani hatari wewe. Eh?
Ni ya kawaida sana.
Bwana, kumekuwa na vitu ambavyo vinazungumzwa sasa hivi kwamba wanawake wengi sasa hivi wanawakimbia vijana kwa sababu mmekuwa wasumbufu mno, mnawapiga matukio kama hivyo ambavyo umezungumza, wanaenda kwa wazee. Bwana, hii vipi? Wanaume mmekuwa sasa hivi mnapigwa matukio sana, yaani wazee wanachukua sana mali zenu.
Yeah, hiyo ipo. Unajua bro, nikwambie kwa sana sana sisi vijana, sio kila kijana atakayepo perfect sana kwenye tendo. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, vijana wengi sana yani wamekuwa na chembe chembe fulani hivi ambazo sio za kiume. Yaani kwanza unapomzungumzia mzee, wazee kama unavyoelewa, wazee wa zamani walikuwa wanatumia vitu vya asili. Ya vitu vya asili. Lakini kijana saizi ukimchukua ukamwambia kwamba kula miogo chukuchuku hiyo hawezi. Kula mboga chukuchuku hawezi. Wazee wana power ile na bado wana nguvu kufuatana na vitu ambavyo walikuwa wanakula. Lakini saizi ukimkuta kijana anakula chips mayai. Kwa akienda kwenye tendo
Hamna shughuli.
kimoja chali wanakwambia.
Kwa hiyo sio kwamba wazee wamewazidi kwenye nguvu za kiume vijana.
Ya, hiyo ipo.
Na ndio maana wadada wengi wanakimbilia huko.
Ya, hiyo ipo bro. Hiyo ipo. Kwa sababu kama saizi vijana ni yaani sijui nikuelekezaje ili uweze kunielewa. Vijana wa saizi hamna shughuli. Sasa wewe unataka kuniambia kwamba ni paka binti anatoka kwa kijana anaenda kwa mzee, kwa mzee anaenda kutafuta nini? Ya, anaenda kutimiziwa haja zake kwa huyo mzee.
Kwa upande wako sio kupigwa tukio na mwanangu?
Yeah, nishaipigwa.
Hivi labda akatoka kwako naye kaenda kwa mzee.
Yeah. Kuna kipindi nilikuwa sielewi kabisa yani. Ninapokuambia sielewi, unajua sisi vijana vichenji tuseme yani, nilikuwa maisha yangu yalikuwa yameyumba sana. Kwa mpenzi wangu anaweza kaniambia bana na shida na kitu fulani, nikawa sina. Bana naomba unitoe out, nikawa sina pesa. Kwa hiyo anaamini kwamba akienda kwa mzee ndio anaenda kupata furaha. Kwa maana yake mzee atamlipia kodi.
Mbona kama unajitetea namna fulani.
Hata
Umesema mara ya kwanza kwamba wazee huwa mara nyingi wako vizuri. Kwamba huwa wanakimbiliwa vijana kwa sababu vijana hawako vizuri. Lakini kwako wewe unasema kwamba uliachwa Kiswahili. Sasa kama uliachwa na wewe kwamba ukuwa hauko vizuri.
Hapana. Hapana kaka, mimi show naziweza. Show mimi naziweza. Mpira naucheza ipasavyo. Kuna Kwa hiyo hivyo vijana wengi ndo wapo hivyo. Sisi vijana sasa tunapotea sana. Tunapotea, tunapenda kuiga vitu vya mbali huko. Kwa hiyo tunapojikuta kwamba tunaiga ndo tunazidi kufanyaje? Tunapozidi kupotea na kupunguza nguvu zetu.
Kwa wanawake lakini matunzo, ndugu yangu, uliingiaje kwenye mahusiano wakati hauna uwezo wa kumtunza?
Sema sisi tunaamini, yani sisi vijana bana, tuna ile desturi ya kusema kwamba mapenzi sio pesa.
Na wewe unaamini kama mapenzi sio pesa?
Mapenzi ni pesa kaka. Kama hauna pesa bana, unatakiwa achane tu na mapenzi. Kwa sababu mpenzi wako kuna kitu atakitaka, hauna hela, utafanyaje?
Kwa mapenzi ni pesa.
Mapenzi ni pesa bro.
Wakwambia sio pesa.
Hamna.
Kwa wanawake wako sahihi kuwaacha nyie kwa sababu hamna pesa.
Yeah. Sasa utakuta kibabu labda huko kilisha milikiji mashamba yake, kina mijengo kibao. Kwa hiyo wewe ndugu yangu una hata yani hata mia huna, hauna hata msingi wowote ule. Kwanza naye mwanamke kweli ataendelea kung'ang'ania, atakuja tu kwa muda mfupi zeni mtaachana.
Ulishai kumlilia mwanamke, yani kutoa chozi kwa sababu ya mwanamke, yani umepigwa tukio mpaka unalia?
Na hiyo ishaitokea. Nakumbuka kuna kipindi nilishaimtoaga mpenzi wangu out, yani kama kwenye hizi night club hizi. Tulishaenda tumefika bana. Kwa tulikofika kweli, si unajua zile pale, mimi mfukoni nilikuwa na kama na 20,000. Kuna mwamba ndio kwa kazi yake kuchafua meza, afu ni watu ambao walishakutanaga. Kwa hiyo kitu kilichoniuma sana ni kumpeleka mpenzi wangu kwa mpenzi wake. Kwa hiyo dakika ya mwisho akaja akamchukua akawa anaondoka naye.
Kwa hiyo wewe ulienda ulijua unaenda kuenjoy na mwanamke wako, kumbe mwanamke wako aenda kukutana na mpenzi wake.
Yeah.
Sasa ilikuwaje ndugu yangu?
Ndio hivyo, maumivu juu ya maumivu. Kwa hiyo nilikunywa sana pombe siku hiyo naambiwa.
Kwa hiyo ulilia sana. Mwanaume ametoa chozi.
Sio poa.
Anakuambia ukiona mwanaume analia ujue hiyo limemgusa kweli kweli.
Ya, na kweli limemgusa na limemtouch yani kweli kweli yani.
Kwa bwana chuma ikaondoka na mwenzio, ulimsindikiza kwa mume mwenzio.
Nilimpeleka kwa mwanaume mwenzangu hivyo.
Bwana.
Lakini bado sikukoma bro. Kesho yake nikaendelea tena kutuma message.
Ukamtafuta tena.
Nikamtafuta tena. Yote na yote kwa sababu ni upendo.
Naye akasemaje?
Sasa mimi si ndo ikabidi tena nianze tena kuomba msamaha.
Yaani umepigwa wewe tukio afu unaomba msamaha wewe. Kaunisamehe bwana.
Yeah. Tufanye tu turudi afu tuongee. Tuyamalize. Ndio hivyo tukaingia naye tena kwenye mahusiano. Nikapiga tena tukio lingine.
Na yule yule jamaa.
Hapo ndo moyo ukagoma kabisa. Hapo moyo ukakataa, nikaendelea na maisha yangu mengine tu.
Na shida vichenji, shida nini? Ama uko mkei vizuri mtoto?
Hapana, hapo shida ni vichenji.
Kwamba yule wa kule jamaa alikuwa na vichenji.
Yule jamaa yeye alikuwa na pesa.
Kwa pesa kumbe ina mati vizuri kwenye mahusiano.
Pesa ndo kila kitu kaka katika haya maisha.
Maana kuna watu wanakuambia kwamba eti pesa, sijui kama mapenzi sio pesa. Wewe unasimama wapi? Mapenzi pesa, mapenzi nini? Kupetipeti.
Brother, mapenzi ni pesa bro. Asikwambie mtu. Mapenzi ni pesa. Kama una pesa utaishia tu kusindikiza wenzako katika safari ya mapenzi.
Mapenzi
ni pesa.